Kinachoangusha watumishi wengi sasa hivi kizazi hiki, na ndio maana Mungu atembei nao, ni vitu vikubwa vingapi? Vitatu. Jambo la kwanza, tamaa ya fedha. Jambo la pili, sex. Jambo la tatu, maarufu. Kwisha habari. Kwa hiyo kizuizi kikubwa cha Mungu kutembea na watu kwenye kizazi hiki ni vitu vingapi? Vitatu. Nafanya bidii ili niwe maarufu, Tanzania inijue, dunia inijue. Mungu anasema unataka kujulikana, sio mimi nijulikane. Mungu atembee na wewe. Ndio maana una uwezo wa kukusanya maelfu ya watu, lakini upako wa kudhihirisha hakuna. Watu wameshoshwa, wamekuja sawa, upako wa kuita moto mbinguni upo? Hakuna. Wewe muujiza gani umeusikia mpaka unayumba? Hakuna. Muujiza yote unaosikia ni ya kawaida. Sehemu yenye maelfu ya watu, vimbwanga kutokea ni kawaida tu. Ni kawaida. Kwa wachawi vinatokea. Kwa mje kusikia wachawi wamekamatana, sio wamekamatana wanarogana. Si vitu vipo vya kawaida. Haya, ni nani mtu ambaye aseme hivi, mimi kabisa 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 na uwezo wa kusimama hapa nikamdhihirisha Mungu live live? Hakuna. Lakini muujiza ambao alifanya Elia ulikuwa ni usiku. Ne, mchana kweupe. Mke wake na Elia unamjua? Mke wake na Elisha unamjua? Mke wake na Nabii Amos unamjua? Hatuwajui. Habakuki mke wake unamjua? Hatuwajui hao watu. Manake these people they loved God, walimpenda Mungu kiwango ambacho kwao maisha ya kawaida hayakuwa ni kitu tena. Sasa Mungu anataka kutembea na watu. Ndio maana Mungu anataka watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Lakini aina ya watu Mungu anataka kutembea nao ndio hawa ambao wanatafuta nini? Cha kwanza, umaarufu, ajulikane. Ajulikane. Ukisema Nabii Dennis Tanzania namjua, Mungu anaangalia anasema kumbe unataka kujulikana, maana bidii yako ni kujulikana. Sawa, nitakupa kujulikana kwa sababu unahubiri injili yangu, ila mimi sitatembea na wewe. Na ndio maana utatuambia huu ni usiku wa maajabu, tutakuja, hakuna maajabu. Kesho tutatuambia ni wakati wa kutembelewa na Bwana, tutakuja pale, hakuna kutembelewa. Utatuambia tena kutuliwa mizigo, tutakuja tena, tutaondoka mizigo yetu. Kwa nini? Mungu anakupa umaarufu ulioutaka, lakini kwa sababu nia yako ya ndani ni umaarufu, sio kazi yake, Mungu hatatembea na wewe. Kwa hiyo uwepo wa watu wengi kanisani hawamaanishi Mungu yuko hapo. Unaweza ukawa na maelfu ya watu wanaokuamini na kukufuata, lakini kama hatuzioni ishara za Mungu kwenye hilo kusanyiko, Mungu hayupo. Sehemu Mungu anaokuwepo inakuwa na nini? Na ishara. Kama hakuna ishara za dhahiri, lipo neno lake linalohubiriwa hapo. Ushawahi kuona Mwakasege anaita watu anawaambia usiku wa maachilio. Anasemaje? Kongamano la neno la Mungu. Basi huyu mtu hayuko, hataki atafute umaarufu huyu. Yaani angekuwa na uwezo kusema hivi, kongamano la uhuru kwa kila mfungwa kwenye maisha yako. Watu wanasemaje? Naenda kufunguliwa, si ndio? Lakini mtumishi wa Mungu anaandikaje? Kongamano la neno la Mungu na mwalimu Mwakasege amemaliza. Maana huyu mtu atafuta nini? Umaarufu. Jambo la pili ambalo linamkwamisha Mungu kutembea na watu kwenye kizazi hiki ni nini? Sex. Hivi unajua kuna level ukifika unalala na kila unayemtaka. Mimi nikikupa hii simu yangu, nikwambia usome messages zinazokuja kutokea mtandaoni, kuna watu hawana adabu. Yaani na upako wako wote na kufundisha kwako kote atakutumia picha. Nakwambia mtumishi, napenda lips zako. Live. Tuko kwenye dunia iliyoharibika, ndio maana nakwambia dunia ya kisasa hii. Yaani wewe hubiri unavyohubiri, lakini yeye alichoangalia ni nini? Lips. Sio utajenga kwenye kioo, zina nini cha ajabu? Na angalia unakuta mbona zinakula ugali? Lakini kuna mtu huko ameona zinamsumbua, anaandika mtumishi napenda lips. Dunia gani hii? Ya kisasa. Sexy. Kuna level ya maisha ukifika, yani sio wewe unayetafuta kulala naye, unatafutwa. Kwenye mambo ya kiroho huku kuna roho zinazofanya kazi na watumishi wa Mungu sambamba. Yaani roho hizi zinafanya kazi sambamba. Unajua maana sambamba? Kama naenda hivi, mimi niko hapa na yeye yuko hapa. Haitangulii wala haikai nyuma. Tutakuwa sambamba. Unajua roho gani? Roho hizi. Ya kwanza, tamaa ya pesa. Niwe na gari nzuri, niwe na nyumba nzuri, niwe na vitu vizuri, nivae vizuri, niwe na kanisa zuri, niwe na shirika wazuri. Tamaa ya pesa iko hapa. Hiyo roho iko hapa, haikuachi. Ukipiga hatua moja ipo. Kingine sex. Na yeye iko hapa. Siku moja niko na mtu wa Mungu sua huko, sina ile hali tukazetu sehemu ya chakula. Dogo anapiga kelele, "Hey, namuona kwenye TV ya mama. Namuona kwenye TV ya mama." Dogo anapiga kelele pale. Watu wanaangalia. Huyu anaonekana kwenye TV. Ndio huyu hapa. Baada ya pale, watu wakaanza kuniheshimu. Kuna watu walikuwa wananiambia juzi, kuna watu tunapishana tu barabarani. Imagine tunapishana tu, sijaongea chochote. Lakini ameniona siku moja tukachanganyikiwa. Jamani yule kaka, jamani, jamani yule kaka, jamani yule kaka. Haya. Kwa nini sio mimi? Upako una tabia kufanyaje? Unavuta kila kitu. Upako una tabia kufanyaje? Alafu hekima ya Mungu inakusaidia Control kwamba hiki hapana, hiki hapana. Sasa ukishakuwa kwenye level hii ya ukitumishi, kila mtu anakuwa chini yako, afu maneno yako yanakuwa na mamlaka. Ndio maana ukimwambia mtu njoo nyumbani, haulizi, anakuja. Hata nikikutumia message, njoo nyumbani, hutawaza ujinga, utajua baba ameniita. Yaani hutawaza ujinga wowote. Lakini akikuta mtu yote amekuwa mtaani, huwezi kwenda. Huwezi kwenda. Lakini hata sasa hivi wewe umeolewa na mume wako nyumbani. Nikwambia Roda njoo nyumbani, sina namba yako. Lakini siku nikikutumia message, njoo mara moja nyumbani. Huwezi kuwaza upuuzi kwamba baba ananitia upuuzi, utawaza. Kwa sababu hakipo huku. Alafu shetani alivyo ajabu, likiingia neno huku, kwa nikikwambia tu ujinga, naita ujinga. Nikikwambia ujinga pap, pale utashangaa pale, jambo gani hili? Utaondoka. Lakini shetani alivyo ajabu, anakuja anakuambia, we bahati, utabarikiwa. Shetani huyo, utabarikiwa. Unashangaa tu umetoka hapo umekasirika, baadaye unatumia message, baba nisamehe, nilikuwa sijakuelewa. Niko tayari. Unadhani ni wewe? Roho ambazo mtumishi wa Mungu anafanyaje? Anatembea nazo sambamba. Hizi ni za nani? Ni za shetani. Kazi yake ni kuua kazi ya Mungu. Roho ya tatu ni roho gani? Maarufu, ustaa. Nikiingia sehemu tambue uwepo wangu. Nikiingia hotelini watu wajue Dennis ameingia hotelini. Nikiingia hospitalini watu wajue nabii ameingia. Nikiingia benki watu wapishe, niulizwe mtumishi, unakunywa tangawizi? Nikiingia airport watu wana nabii amepita. Watu wanapenda hicho kitu. Heshima, maarufu. Mungu akiona hivyo vitu kwa mtumishi, nakwambia mtumishi atavipata vyote, ila miujiza sahau. Nafahamu TB Joshua. TB Joshua angalia miujiza alikuwa anatembea nayo, lakini angalia jamaa alivyokuwa kawaida. Anakuja Tanzania anakanyaga peku chini, maana yake ni kujishusha kwa hali ya juu. Kujishusha kwa hali ya juu sana. Angalia mavitu aliyoyafanya. Ushikumwona TB Joshua anasimama sehemu anaanza kujinadi, mimi ndo nabii mkuu, hakuna mtumishi kama mimi. Never, hasemi. Kwa nini? Ameua zile roho. Hazijamwacha, zinamfuatilia mpaka anakufa, lakini amezishinda. Unajua siri ni nini? Unavyozidi kunyenyekea ndivyo Mungu anavyozidi kukuinua. Shida ni kwamba sisi ningeangalia, hey, clip yangu imetazama na watu 10,000. Wewe unaongea na mimi, unanijua mimi wewe. Kinachonipa kiburi ni nini? Wanaonifuatilia. Nikiingia Dar es Salaam, mtumishi, mtumishi, mtumishi. So wazee wetu wa zamani hivi vitu havikuwa kwao kwa sababu hapakuwa na maredio, hapakuwa na machannel, hapakuwa na YouTube. Kwa hiyo Mtume Paulo anafanya kazi ya Mungu kama wajibu wake, sio ile maarufu. Unaelewa? Unaelewa vizuri eh? Kwa Paulo anafanya kazi ya Mungu sio kwa sababu anahitaji umaarufu wote. Anafanya kazi ya Mungu kwa sababu anajua ni wajibu wake. Anafufua. Wewe jiulize, mimi leo hii naongea ukweli. Mimi leo hii nifufue mtu hapa. Alafu hamna redio iliyonitangaza, nitawafuata. Niwaambie sasa nimefufua mtu kanisani, mbona mjanitangaza? Yaani huo ndio ukweli. Watu mtaaminije kama mimi na Mungu? Lazima niende nikawaambie watu. Lakini Petro alifufua mtu, alizungumzia mahali popote? Injili ya Petro mpaka inafungwa kwenye Petro wa pili anamaliza. Hana sema, alisema na alimuombea dada mmoja aitwaye Dorcas au mama mmoja aitwaye Dorcas. Kipindi hicho kwenye kazi, kwenye Matendo ya Mitume hajazungumza popote. Hamna hata sema anazungumza. Lakini leo hii angalieni kwenye TV, ukitaka kualikwa kanisani unaonyeshwa nini yaliyotendeka. Lengo ni nini? Unavutiwa, unavutiwa, unavutiwa uende. Mungu anaona, anasema shetani naye anafanya hayo. Sasa roho nyingine inayozoona hizi zote, yaani ukishakuwa sasa maarufu, ukishakuwa na uwezo sasa kumpata mwanamke yote unayemtaka, na ukishakuwa na pesa, unajua roho gani inazaliwa nyingine ya mwisho? Inaitwa kiburi. Unajiona wewe ndio wewe. Yaani wewe ndio wewe, hurekebishiki. Unaona watumishi wenzako wote hawana neno, hawana Mungu, wewe ndio mwenye Mungu. Una uwezo wa kukusanya watu 10,000, watu 3,000 wanakaa na kusikiliza sehemu moja. Yaani ukisema tu jamani, niko Msamvu, yaani watu wanatoka majumbani kwao wanakuja kukusikiliza, watu 3,000. Alafu mimi nikushauri mtumishi, mafundisho yako sio mazuri. Ah, wewe nani bwana? Wewe una nini ulichokifanya? Kiburi kinazaliwa. Na kiburi kikizaliwa hutasikiza mtu yoyote, unajiona wewe ndio wewe. Lakini Mungu alivyo ajabu, ana muda wake. Kama anakupenda, anakuacha. Utafika kuja afa anakushusha, anakuacha ili ujirekebishe. Kama hakupendi, unajua Mungu anachokifanya? Niwaambie kitu ambacho Mungu kama hampendi anachokifanya. Niwaambie, hamtanikimbia. Nawaambia kitu ambacho hamjawahi kukisikia. Mtu ambaye Mungu hampendi na ni mtumishi wake na amemkosea. Mtu ambaye Mungu hampendi, yani huyu mtu amekuwa kiburi mbele za Mungu, imeshindikana. Unajua Mungu anachokifanya? Anamtupa kwa kahaba. Mithali 20. Mithali 22:14. Kwa hiyo ukiona wewe ni mtumishi wa Mungu alafu una hii tabia, wewe ushatuma kwa kahaba. Kinywa cha malaya ni shimo refu, anayechukiwa na Bwana atatumbukia ndani yake. Rudia. Kinywa cha malaya ni nini? Ni shimo refu. Okay. Malaya anajulikanaje? Kwa kugawa utamu, si ndio? Hey.
Kwa kugawa utamu, si ndio wanavyoita dunia ya kisasa? Ndio wanavyoita. Hawasemi ni wanasema tu kugawa utamu. Ndio maana kuna watu wana majina huko nje, mama utamu, mama wa utamu. Yako kwa Instagram unakutana nayo, mama wa utamu, maana yake ni Mariamu utamu. Yaani wewe ni utamu tu. Ukifika wewe ni utamu tu, hamna uchungu. Utamu tu. Dunia ya kisasa hii. Kinywa cha malaya ni shimo refu. Anayechukiwa na Bwana atatumbukia ndani yake. Sasa sikiliza nikupe point uelewe. Maana yake mimi si mtumishi wa Mungu. Mungu amenionya, sitaki kuelewa. Mungu anarekebisha, sitaki kuelewa. Malaya yupo. Biblia inasema hata wabaya wanafaa kwa siku. Hata wabaya, ngoja nikusomee. Hata wabaya wanafaa kwa siku ya ubaya. Mithali 16:4. Inasema hivi: Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Naomba niwaambie kitu. Kwani Mungu hajui kama malaya wapo? Hajui kama ni wabaya wale? Maana yake wanatenda dhambi sana najua. Lakini imagine Mungu anasema hivi, kinywa cha malaya ni shimo refu. Yule achukiwaye na Bwana atumbukia ndani yake. Kinywa cha malaya ni shimo refu. Yeye achukiwaye na Bwana atatumbukia ndani yake. Tafsiri yake ni nini? Kama Mungu amenionya kwenye hali fulani, labda kwenye utumishi wangu, niache kiburi, niache majivuno, niache kujisikia, niache kujiona mimi ndio mimi, kwa kuwa nina umaarufu nikiita watu wanasikiliza na kuanza kuona watumishi wengine hawafai. Mungu akanionya kwa namna mbalimbali. Unajua Mungu anachokifanya? Ni Mungu anaamua. Mungu ni wa wema na wa wote ni wa Mungu. Malaya sio wa shetani huko duniani. Atakapokufa ndo anakuwa wa shetani huko huko, lakini akiwa duniani bado ni wa Mungu. Kwa sababu anaweza akabadilika muda wote akampendeza Mungu. Sasa ukishaonywa mara nyingi hutaki. Unajua Mungu anachokifanya? Ule ulinzi aliokuwa anakuwekea, ile hofu ya Mungu iliyokuwa nayo anaiondoa. Ukimwona mdada hivi anasema jamani, Gigimane anavovuma mtaani mimi sipite naye. Napita naye. Unashangaa umelala naye. Hujakaa sawa. Na Mungu alivyo ajabu anahakikisha. Ukilala na mmoja unamwona hafai, unaenda kwa mwingine. Lengo ni nini? Uzame huko, utukufu wake upotee kabisa, akudondoshe chini pu, uwe na akili ya kwanza upya. Kwa hiyo anasema hivi, mtu anayechukiwa na Bwana anaingia kwenye shimo ambalo ndo huingia kwenye hilo shimo ambalo ni kinywa cha nani? Cha malaya. Sasa kinywa cha malaya ni shimo refu. Kumbuka anaitwa malaya. Kwa hiyo haingii kwenye hilo shimo la mdomo. Manake ana uwezo wa kukushawishi wewe mtumishi kwa upako wako wote ulionao, ukashindwa kuruka mistari yake na ukazama kwenye mistari yake na kikaeleweka. Manake akipata namba yako huyo dada huyo ambaye Biblia imemtaja, akisema tu mtumishi, wewe ni mtumishi mzuri sana, Mungu akubariki sana, unafanya kazi nzuri sana, mimi natamani sana nikufurahishe. Ah, utanifurahisha na nini jamani? Mimi na shida tu na hela. Wewe sio kila muda hela. Kuna muda unachoka, unahitaji massage na nini na nini. Ah, mimi niko tayari kukufanyia. Unasema massage? Ah, jamani, ofa kama inaipata wapi? Huoni dhambi mbele yako, ushtuki. Unajikuta unajisogeza karibu, unafanywa massage mtumishi, massage una enjoy. Siku ya kwanza. Siku ya pili unatoka kwenye massage kwenye tendo. Ukimaliza hapo, stari Mungu amekutoa. Malaya ni mmoja. Nauliza, malaya ni mmoja? Malaya akiwa mmoja ni malaya, wakiwa wengi malaya hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu anahakikisha unaenda kwa mwingine. Mwisho wa siku unapita kwa kila wadada, unajizuia, unashindwa. Kila ukija, mke wangu nisaidie, sio kama napanga, unaenda. Elewa tu. Elewa tu, anayechukiwa na Bwana Mungu sehemu sahihi ya kumweka ni kwa nani? Kwa malaya. Kwa mtu anayechukiwa na Bwana na ni mtumishi wa Mungu, sehemu sahihi inayomfaa sio bar. Sio klabu. Ni wapi? Kwa utamu. Kwa nini? Kwa utamu. Ndio hapo. Kumbuka Biblia inasema ipo njia inaonekana hiyo njema machoni pa mtu, ila mwisho wake ni upotevuni. Kwa mwanzoni hivi unaona ni sawa tu. Ah, hamna aliyeniona. Bwana ni utamu tu, unakula. Kesho tena utamu mwingine unakula. Sasa kumbuka kuna ile ya kwanza tabia mbaya, mtumishi una tabia mbaya, alafu na umechukiwa na Bwana. Ni vitu tofauti. Mtumishi una tabia mbaya ni kwamba huna hizo tabia. Ila unajikuta kuna kadada watu umekasogeza karibu, kamekunasa, umenasa. Hiyo ni tabia mbaya. Hatutakuhesabia kama ni umechukiwa na Bwana. Tutakuhesabia madhambi kama leo uko na huyu, simaanishi wewe, mfano tu. Unatoka kwa huyu, unakuja kwa huyu, unatoka kwa huyu, unakuja kwa huyu, unatoka kwa huyu. Jukumu la mtumishi wa Mungu sio kukosoa mtu mwingine. Jukumu la mtumishi wa Mungu ni kutengeneza watu walionao wawe masoja katika Bwana, waende wakawafanya watu wengine kuimarika katika Mungu, ili wakienda huko nje wasaidie watu kuja kwa Yesu. Hizo kukosoana, umevaa rasta, umefuga nywele, umesuka, umevaa kipini, hiyo ni issue ya mataifa. Acha mataifa wahukumu. Sisi watu wa Mungu sio kazi yetu hiyo.
Kuna watu wanaitwa matoashi, muda unitosha siwezi kusoma tena. Ni kwamba watu wanaitwa matoashi, mtumishi, watu wapo matoashi wa aina hizi tatu. Toashi mwanaume ambaye hana uwezo wa Umeelewa? Mwanaume ambaye hana uwezo wa anaitwa nani huyo? Toashi. Sasa Biblia inasema kuna toashi wa aina tatu. Kuna toashi waliozaliwa kuwa hivyo. Yaani wao wameamua tu kuwa hivyo. Yaani wameamua, hajazaliwa kuwa hivyo, wameamua wao. Kuna watu ambao ni mahanisi, ni matoashi, wameamua wao. Wana uwezo wa kufanya ila wamesema hatufanyi. Ndio mapadri tunawaona. Wale waaminifu kabisa wale, mapadri ya watu wale. Wana organi vizuri, inasimama vizuri, lakini wamesema no, hatufanyi. Wameamua kuyakana maisha ya binadamu wa kawaida. Wameamua kuishi maisha ya kujikana. Kwa wana uwezo wa kutawala nini? Hisia zao. Hawa wanaitwa watu gani? Matoashi, aina ya kwanza. Aina ya pili ni wale ambao wameenda kufanyiwa surgery. Naomba unitolee homoni za kiume nisisimkwe. Anafanyia operation anatolewa. Nyinyi mnatolewa kizazi. Sisi tunatolewa, haina uwezo wa kusimama. Hata kama unamuona mtu yaani kwa sababu kinachofanya unatamani ni ile hali inayokuja huko ndani na waka. Kama haiwaki si utatamani chochote. Huwezi kutamani. Wanafanya operation. Najua iko wapi mtumishi? Fungua Mathayo 19 tutasoma. Mathayo 19 tutamalizia hapo. Wapo aina hiyo. Aina ya pili wanafanyaje? Wanafanyiwa operation. Yaani vile nampenda Mungu, nampenda Mungu kiwango ambacho sitaki nimkosee. Kwa hiyo kama mwili ndio sababu ya kumkosea Mungu, nitoeni hiki kitu. Anaenda anafanya operation, anaondolewa. Chop. Kwa hiyo hata kama aje mrembo namna gani akae mbele yake, akae vyovyote vile, atamtazama sawa. Akili inaweza ikatamani kufanya kitu, mwili hautamani. Ile hali ya kusisimkwa haiji. Aina ya mwisho ni watu ambao wamezaliwa hivyo. Hawa waliozaliwa hivyo wanaitwa mahanisi. Hawa wamezaliwa hivyo. Kwa hiyo kibibilia hawaitwi kuhasiwa, wanaitwa matowashi. 19:1 mpaka 12, lakini sitaki tusome 1 mpaka 12. Tusome 12 tu. Mathayo. Hapa wanafunzi wake walikuwa wanamuuliza Yesu kwa habari ya mambo ya kupeana talaka, ndoa kuwa na changamoto. Kwa sababu mke wangu akikosea nifanyeje ili tuachane? Yaani waungwana walimuuliza Yesu, mke wangu anikosea kosa gani nimwache? Unaelewa eh? Yesu ndo akaamua kuwajibu hilo swali. Anasema hivi, maana wako matoashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, si ndio eh? Umeona? Tena wako matoashi waliofanywa na watu kwa matoashi, maana yake operation hiyo imefanyika. Sawa? Sawa? Tena wako matoashi waliojifanya kwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Aweze kulipokea neno hili na alipokee. Hata unaweza ukaamua ili hisia zisikutese, kitu fulani kikaondolewe kwa wanaume, kwa wanawake mimi sijui. Kwa hiyo kwa nini watu wa zamani walitembea na Mungu sana? Walifanya haya mavitu, waliamua kujitoa maisha yao. Hisia zikawa haziwasumbui tena. Sio kazi ya kanisa kuhukumu watu. Hata wewe kuanzia leo usihukumu watu. Ukiona mtu kunasema nakosea, pima alichokifanya kinakuathiri nini wewe imani yako. Kama hakiathiri imani yako, mwache. Mwenye hekalu lake atamrekebisha kwa wakati wa kwake. Amen.